Like kulikuwa tu na huyo best yangu, like tulikujanga tu naye Nairobi. So sasa tusemaje, kuna hiyo miaka inafikanga tu msee yenyewe tu na feeling like, hey, jo manze siwezi kaa hivi nikitegemea mzazi. So sikafikanga tu hiyo time jo manze, kila mtu akajipata tu like tushafika Nairobi. So na kila mtu akishafikanga Nairobi, hata nyinyi mnajuanga tu huku ni either by the way usurvive, either way lazima usurvive, ukuwe nao usikuwe nayo, lazima. So huyo best yangu part mzuri ilikuwanga like yeye alikuwa ashajifunza driving. So kuna stage ingine inakuanga tu hapo karibu na place yenye tulikuwa tunaishi. So kakuanga tu huyo kijana anamka asubuhi anasaidia kujaza jaza hizo magari, like bado sasa ile like hawako wanajua kama anajua kuendesha gari. So hiyo kujaza jaza tu magari hapo karibu, si ikabidi hao watu wa barabara wa Mathare washamzoea. Sasa venye walimzoea ikabidi ngijo manze, sasa ni kama like ni venye ashaanza kupewa squad. Akipewa squad yeye hufanyanga kazi na roho safi. So sikafika time like kila msee alikuwa ashagainingi trust yake. Sasa ataweza itiwa gari anafanya nayo siku mbili siku tatu inaenda. Sasa ndio kila mtu akuja kuona, kumbe huyu kijana hukuanga mwado wake, unaona. So I remember there is a time tulikuwa tumekaa pahali like akapigiwa tu simu, ni aje, alikuwa anaitwa jina ingine hapo. Sasa tumpe nickname like gani hiyo, tumpe nickname like Penta Ben. So si akapigiwa simu, ni aje Ben, poa sana, unakuanga na gari kweli? Si akamwambia hapana. Akaambiwa kesho nitakupigia simu tukwambie pahali tutameet, kuna gari nataka tukupe. Si akaniambia du, akakuja akaniambia, Edu ni aje, kuna wasee hapa wamenipigia simu like kuna gari wanafanya wanipe. Si we kesho tutafanya aje, tutaenda tuone hiyo gari. Na nikamwambia ni sawa, juu alikuwa best yangu. I think na kitu sijawaambia, hizo gari zilikuwa zinafanya kwa state fulani hapa Nairobi, ni within kwenda town. Si mimi jo manze nikabambika, nikajua unajua best yako akipata na wewe umepata, kwanza ule mwenye mmezoeana sana, nikajua kama ni ukweli yenyewe kesho tutaenda. Si kesho yake ikafika, sisi ndio hao tukatoka. Kawapigia simu, yeye mwenyewe aliniambia nitawapata wapi, si tukawapata. Sema kuonyesha gari, gari ilikuwa nganya. Nganya, gari ilikuwa nganya, ndio ilikuwa imetoka Riko. Akapewa ufunguo, akaambiwa gari ndio hii kitu sasa tunataka, unajua si tukamwelezea venye ashasikia stori zake venye yeye ni mwado wake. Little did we know like hiyo nganya venye alipewanga hivyo ndio ilikuwanga tu swara kwa maisha yake. Kojeni tu part tu nitawaelezea venye maisha yake ilianza kuharibika, venye tu alipatanga hiyo nganya.